Alright, tuko hapa na jamaa mmoja ambaye anatuambia alikuwa ameshikwa, maybe atatuelezea. Tuanze kwa majina yako, tuambie na walikushika namna gani, mmebebwa na gari na gani na mmepelekwa wapi?
Mimi nilikuwa nimeshikiwa hapa, naitwa Josephat Dongo.
Kwa majina kwanza.
Mimi ni coach wa football. Sasa wakati nilikuwa natoka pale, nilishukia gari pale. Nikikuruzi barabara hivi, nikasukia wamenishika na maplayer wangu wawili, makochi wawili, wametuweka kwa ile gari iko pale ya polisi. Kutuweka kwa hiyo gari, wakaanza kutupiga kichwa. Wakanivuja mkono, wakanivuja hapa, wakanipiga hapa na wakanigora hapa. Na alafu wakanivuja bafu, wakanigoka hapa bafu kwa bafu. Alafu tena hao wengine wenzangu wawili wakatuweka kwa Subaru, wakatuambia tulikuwa tunaenda wapi, wakati wanawatupulisia dawa, ile dawa sijui ni dawa gani walikuwa wanatupulisia. Sasa mimi wakanitupa pale Karura, unajua Karura? Hapo Karura wakanitupa na mwenzetu wawili sijui pahali wako.
Na walisema wamewakushikia juu ya nini?
Ati mimi ati nimekuja kuandamana na nilikuwa napita. Mimi hata nimepita miaka ya Gen Z, mimi sikukuwa Gen Z. Na wakatuchapa, wakatukanyagia, hata ukiona nguo yangu ni chafu yote, angalia.
Ehe.
Angalia venye iko. Angalia. Tena hata bafu angalia venye wamenifanya.
So wameweza naona umeumia. Wameweza kuwashika mkiwa wangapi? Kwa hiyo gari, kwa hiyo Subaru, mkiwa wanne.
Tukiwa wanne, tukiwa wanne. Moja wakamtupa pale hii hoteli na mimi wakanitupa Karura, hao wengine tujue wamepeleka wapi wa makochi wawili.
Na kuna kitu wameweza kuwaibia, maybe vitu kama simu ama nini?
Wametupola pesa, wameninyang'anya mimi, wameninyang'anya 5000. Na nikawatumia ile ingine 3000 nilikuwa nayo.
Kwa simu. Kwa simu.
Waliwaambia uwapatie.
Umewatumia kwa simu.
Na wakadelete message.
Simu yenyewe uko nayo?
Simu hata imezima.
Ni sawa, lakini unajua sheria lazima ichukue hatua.
Na mimi naogopa mfanye interview haraka wasinishike tena.
Ni sawa, hakuna mtu atakupata hapa bro.
Na hakuna mtu atakushika, tuko hapa.
Uko sawa, uko safe. Tukiwa hapa tuko safe. Ni ile kitu tungetaka. Unajua polisi wanafanya kazi yao na pia raia wanafanya kazi yao na pia social media tunafanya kazi yao. Ni ile tungetaka maybe kuhakikisha kuwa ile maneno wanaongea ukweli. Whether simu yako imezima, wajua Safaricom ama service provider wako na ile information yako.
Mmoja wetu ako nayo na kwa hospitali nitampea detail yangu ya namba, atakuja atamuonesha message.
So baka simu umeweza kuwatumia pesa kwa M-Pesa.
Tumewatumia. Na
Kwa sababu hiyo inaweza tumika vizuri sana, wacha tukusaidie. Maybe kama unaweza enda pale na kuripoti ile kesi, usiwe na wasiwasi kaka, hapa tuko safe.
mimi naogopa juu wenye walitushika pale wametuchapa sana.
Tuko safe, usiwe na wasiwasi kaka, usiwe na wasiwasi. So mumeibiwa, umesema umeibiwa pesa ngapi?
5000.
5000. Ili ilikuwa nayo cash ilikuwa ni ngapi?
Nilikuwa na 6000 na ilikuwa ya mpira, ilikuwa tuende tulipe marifari.
Nayo ya ile yenye ilikuwa kwa M-Pesa ilikuwa ngapi?
Ilikuwa 3000.
3000. So cash wamebeba,
Yangu na yule mwingine amewatumia bado yake.
amewatumia ngapi?
Amewatumia 4000 at 5500.
Mumeweza kuchukua number plate ya ile gari?
Tukuchukua juu ni vita ilikuwa kubwa. Ukiona nimepita hivi na nimeumizwa mpaka kichwa hivi. Ilikuwa mchezo.
Kwa hivyo ukionyeshwa uonyesho wa maaskari ndio wale, unaweza jua ni akina nani.
Mimi hata hapa interview sitaki sana juu naogopa juu wamekuja, naogopa.
Kaka, usiwe na wasiwasi, usiogope lolote. Hapa mahali tumesimama tuko safe, hakuna mtu yoyote. Unasikia? Hakuna mtu yoyote anaweza kuja kushika hapa kwa sababu hauna uhalifu pale. Ile mambo ya protest ishaisha na uko na haki ya kuongea kama mwananchi, sawa? So ni ile kitu tunataka tukusaidie kuwa ili usije ukapeana maneno ya uongo pale useme umeibiwa na hujaibiwa, kwa sababu kama umeweza kutumia mtu kwa simu ama kwa M-Pesa, hiyo ni kitu moja, ni evidence mzuri sana inaweza tumika.
Ule kijana akiwachiliwa, hata evidence yote tutamuonesha, na mimi nataka nichukue mtu namba ya mtu wa media. Tutafanyiwa pahali interview pahali vizuri, pahali mimi niko safe. Hapa sisikii niko safe.
Hapa usiwe na wasiwasi kaka. Nile nataka kuhakikisha kuwa hausemi maneno uongo kwa sababu wewe kwa simu yako imezima uko nayo, si ndio unasema?
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Imezima lakini umeweza kutumia mtu kwa M-Pesa, si ndio?
Tumefanya hivyo, tumewatumia.
Umewatumia. So wamekuumiza wapi na wapi?
Hapa ukiangalia shingo, kichwa unaona imefura.
Ehe.
Na huku na hapa
Kichwa inaonekana imefura, ni sawa. Hata kwa shingo kunaonekana kuna alama pale.
walikuwa wananigwaruza, wamenipiga magumi na mkono unaona imefura.
Aha. Aha.
Hata ukiangalia miguu wamenikanyaga, wamenikanyaga, wamenikanyaga mpaka huku. Hata kama ningekuwa na kinyasa ningekuonesha. Hata huku kumefura bado, hata ukigusa hivi, hebu gusa usikie. Gusa usikie.
Siwezi guza kwa sababu nimeshika microphone.
Sasa hivyo watu wamenifanya.
Sasa umeweza kwenda hospitali?
Mimi sijaenda kwenda hospitali, nimeona watu wa media nikasema kwanza nikuje niambie watu wa media ili venye kunaenda na wajue ukweli wa maneno, wale watu wanahatakiwa hata sio Gen Z.
Kutoka Karura mpaka hapo umekujaje?
Tumekuja na gari.
Gari gani?
Tumekuja na gari ya Githurai.
Gari ya Githurai.
Eh, nimelipa bao mpaka hapa.
Umeweza kulipa namna gani? Si unasema simu ilizima?
Nasema nilikuwa na cash bao.
Hiyo ndio umeweza kulipa kutoka pale Karura. Okay, umesema kwa majina ni nani?
Josephat Dongo.
Kwa sababu tungetaka maybe kufuatilia tuone pia. Usiwe na wasiwasi Dongo, usiogope, usiogope lolote, usiwe na wasiwasi.
Mimi naogopa venye wametuataka. Hao watu nimeona ni WAUWAJI.
Tunakuhakikishia.
Mimi nimeogopa hao watu ni WAUWAJI. Hao watu ni WAUWAJI.
Hao ni raia wenzako hapa, hakuna mtu gari yenye likushika ni ile ya polisi iko pale.
Ni ile ni wale hata wale ndio wale ni wale ni wale ni wale ni wale hata huyo ako na suti ya black ndio wametushika wakiwa na huyo mwingine.
Ile road iko pale jeshi. Ni sawa, the best thing ni eti uko na evidence kuwa wamechukua pesa yako kutoka kwa M-Pesa.
Kila kitu kila
Si kuna ule mtu umetumia namba ya M-Pesa. That's a very good evidence and you should go to the police and report as an assault. Unasikia? Na still ukienda goja goja goja.
Kenya ni wakora, Kenya ni wakora, Kenya ni wakora.
Kaka.